Msikilizaji, leo ni Jumanne nyingine, tunamsifu Yesu Kristo kwa uwezo wake na nguvu zake ametupa kukutana tena hewani. Tunapoendelea kuhusiana na mausia ya Mungu, tumshukuru Mungu manake amekuwa mwema, na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako jioni ya leo kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa ukuu wako, kwa utawala wako. Umekuwa mwema, umeturehemu pamoja na msikilizaji, na hivi sasa tunakutana kwa ajili ya mausia yako ukaweze kutupandisha kiwango kingine. Mungu wa Israeli, naenda kuzungumzia mambo ya imani, na mahali msikilizaji alipo atatoka na ataweza kupanda na kufikia zile ahadi ambazo umemwekea. Tunakushukuru maanake tunapoenda kusoma maandiko tunaona watu uliowawekea ahadi na ukawatimizia, na ndio hayo unaenda kutenda jioni ya leo. Kwa hivyo Bwana, tunakushukuru manake sasa ni wakati wako ukatamalaki na ukaonekane. Asante Jehova Jire, asante Jehova Nisi. Na maandiko yetu tutasoma kwa kitabu cha Waibrania 11 kuanzia mstari wa 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Tena tusome Waibrania 10 mstari wa 23. Na mlishike sana uungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika pendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya vivyo kadri muonavyo siku ile inayokaribia. Jina la Bwana litukuzwe. Jioni ya leo tunamshukuru Bwana, manake kila siku, siku ikipita tunaendelea kukaribia ile siku ambayo Mungu aliahidi. Na Mungu akamwahidi Ibrahimu na Sara, akawaahidi ya kwamba watapata mtoto na watakuwa na uzao kama mchanga wa mbinguni. Lakini walipoendelea kungojea hii ahadi, walipofika katikati walijaribu kubadilisha wao, lakini Mungu ni mwaminifu. Wewe ambaye Mungu alikuahidi ndio ninayezungumza na wewe. Manake mngoje Bwana mpaka atakapotimiza ahadi zake, yeye ni mwaminifu. Ndio ujumbe wetu wa leo. Wakati unapoendelea kumngoja Bwana, we endelea kusoma maandiko, endelea kuimba sifa zake, endelea kusoma neno, na utaendelea kujua ukweli ya jinsi vile Bwana anavyoahidi na mpaka atimize. Unaona, kwa maisha ya Sara, hata Ishmaeli alipopatikana, kwa sababu hakuwa mtoto wa ahadi, manake ahadi ya Mungu ilikuwa ni kwamba Bwana atambariki Ibrahimu, lakini yeye na Sara walikuwa wakiangalia miaka kila siku, na kila siku wakati tunapoangalia miaka, tunapoangalia majira, tunapoangalia wakati, tunapoteza ule mwelekeo ambao Mungu ametuwekea. Nazungumza na wewe uliyepata ahadi kutoka kwa Mungu. Yale Mungu alikuahidi yangoje, Bwana atatimiza. Bwana atatimiza kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na unajua Bwana anatimiza ukishakamilika kutunza ama kupokea ile ahadi sawa na vile alivyokuahidi. Ni kwamba kama utabaki kwa neno la Mungu utakuwa unasema Mungu alisema, lakini kumbe wewe hujakuwa kwa nafasi yako. Hakikisha umekuwa kwa nafasi unapongoja ile ahadi ya Mungu. Yale Mungu alikuahidi kwa maisha yako yote Bwana atakutimizia. Usijali hata kama imechelewa. Kwa maandiko, kwa kitabu cha Ezekiel, maandiko yanasema hivi: inaweza chelewa lakini itakuja. Kuchelewa haimaanishi ya kwamba ahadi ya Mungu haitatimia. Nasikia wakati ninapozungumza mambo ya ahadi, kuna watu waliahidiwa watoto kama Sara na Ibrahimu. Wewe ambaye ni mume, ni mke ambaye umekuwa ukingoja upate mtoto, wewe ngojea yale Mungu amesema, wacha kusikiliza kando kando. Kama Bwana aliahidi utapata mtoto, hivyo ndivyo itakavyokuwa, mtoto wako mwenyewe. Manake Sara wakati haiwezekani na mume wake walipata ule mtoto wa ahadi na ikatimia hata mpaka leo, ni historia tunasoma. Kwa hivyo ni kwamba chochote kile kinachozuia ndicho unastahili ukipinge. Wewe Mungu aliahidi atakupa kazi, umeanza kuhangaika, umeanza kutangatanga, Huu ni wakati wako wa kungoja. Manake sasa wakati wa kungoja, kama uko na zile certificate, uko na kila kitu, umeomba Mungu akasema atakupa, jua ya kwamba Mungu anatimiza kwa wakati wake. Tambua ya kwamba majira ya Mungu ndio majira ya sawa, na wakati Mungu ameleta yale yake huwa na amani. Lakini kumbuka, hata huyu mtoto wa ahadi alipoingia hawakuweza kukaa pamoja na yule mtoto ambaye alitafutwa na Sara na mmewe. Ilibidi Ishmaeli aondoke ili ule mtoto wa ahadi aingie kwa nafasi yake. Kwa hivyo chochote kile ambacho hakitokani na Mungu, ujue lazima kiondoke, ndipo kile cha Mungu kikaweze kufanya kazi. Haya, jioni ya leo nakutia moyo wewe ambaye hauko katika lile agano la Mungu, ahadi zake zile alikuwekea na yale alikuambia. Manake wakati unapotembea na Mungu atakuzungumzia na utakuwa unajua kabisa kabisa kwa maisha yako Mungu anataka nini, na yale Mungu anataka ndio atatimiza. Na mimi mwenyewe nimeona Mungu akiwa mwaminifu katika maisha yangu, kwa sababu kama mwanzo kabisa aliniambia nimtumikie naye atanitumikia. Ameendelea kuwa mwaminifu kwa mambo mengi, hata siwezi kuyataja. Wakati nimeendelea kuifanya kazi yake, wakati unawezekana na wakati ambao hauwezekani, amekuwa mwaminifu. Na jambo hili ninapozungumza juu ya ahadi za Mungu, siogopangi kungoja, siogopangi imechelewa, hali iko namna gani, mi hujua ya kwamba Bwana hutimiza. Wewe ni mgonjwa, Bwana ameahidi kukuponya. Ukishaamka na ukishaomba, jua ya kwamba Bwana amekuponya. Ya kwamba hata kama unaumwa, hizo ni dalili tu za shetani. Maanake shetani tabia yake huwa anataka kujionyesha ati ya kwamba yeye hawezi kushindwa. Lakini jioni ya leo nakutangazia msikilizaji, Bwana kama aliahidi atakuponya, atakuponya. Yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu ndio Bwana hutimiza. Ushuhuda upatikana namna gani? Ushuhuda unapatikana manake mahali hapo umepitia, ungepita kwa sababu Mungu ndo amekupitisha. Tazama wana wa Israeli wakati walipofika baharini wakamgeukia Musa. Safari hii mbona imekuwa sasa hapa ni maji, nyuma ni maadui. Mungu akapasua bahari. Kwa hivyo bahari yoyote iliyo mbele yako Mungu ataipasua ili ukaweze kuvuka, jina lake likaweze kutukuzwa. Yale Bwana alikuahidi katika maisha yako, ni jua ya kwamba limoja limoja Bwana atatimiza. Bwana ako na wewe na atatimiza, na ni mwaminifu, na atakuokoa, na atakupigania, na atakutetea. Hata kama uko peke yako kama Danieli, mahali unaona sasa hapa nimezungukwa, nitatoka namna gani? Wewe utakumbuka, wewe utamkumbusha Mungu Danieli alitoka namna gani. Akaambiwa kama ni kwa tundu la simba ndio utaingia, akaingizwa. Lakini Mungu na uaminifu wake akamwokoa, akatumana malaika wakashika makona ya simba, na asubuhi ikifika mfalme anashangaa, jamani, mambo niliyotenda na kuweka sign kwa rafiki yangu itakuwaje? Danieli, Mungu wako alikuokoa. Anasema ndio mfalme, Mungu aliniokoa. Kwa hivyo jua ya kwamba hata kama umezungukwa kiasi gani, na Mungu amesema atakuokoa, atakuokoa. Nazungumza na wewe ambaye unayetaka kuondoka kwa nyumba yako, wewe mama, sikiza sauti ya Mungu. Mungu anasema hapo ni kwako, na kutangazia jioni ya leo, ujue hapo ni kwako, hapo ni kwako. Mawimbi hayo ni ya kukujulisha ya kwamba kabisa ukikaa hapo ya kwamba utakuwa unashuhudia Mungu ndo amenisaidia nikakaa hapa, Mungu ndo amenisaidia nikashinda. Nazungumza na wewe nikiwa mama, mapito nimeyapita, milima nimeipanda, nikaona Mungu akiyeyusha na akiwa tambarare. Kwa hivyo wewe mama ambaye umefunganya vitu vyako mahali ulipo na ukasema hapa sikai tena, maanake kila mtu amenunikia, hata mume wangu ameshikwa, ametekwa nyara. Basi siku ya leo ni mitego hiyo inateguka, na hapo kunakuwa kwako, inateguka kwa damu ya mwana kondoo. Kila ndoa ambayo imetangaziwa na shetani kwamba wakati huu ama Disemba haitafika kama haijavunjika, siku ya leo neno la Mungu linasema ahadi za Mungu ni za milele, na kwa imani ya huyo mama na huyo baba ndoa yao haitavunjika. In the name of Jesus Christ, hakuna ndoa itavunjika.
Mipango yote na siri zenu mnaopigana na hiyo nyumba, tunategua sasa katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, magonjwa ambayo umepitia wewe mama, wewe baba, kijana, magonjwa ya uvimbe, na Mungu ameahidi kukuponya. Hiyo ni ahadi yake, yanayeyuka sasa. Uvimbe, saratani inayeyuka kwa jina la Yesu. Sukari inayeyuka katika jina la Yesu. Presha, maumivu ya mshipa yanakuachilia kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za giza, majipu ya kiuchawi, kila ahadi za waganga na wachawi waliosema wataenda mpaka wafike wapi, siku ya leo ni reverse mpaka kwa waganga wao. Wewe unayeteswa na waganga na wachawi, kuna waka moto katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke popote ulipo, haijalishi umefungwa miaka mingapi na adui, na kukumbusha kwa kisima cha Bethesda ni miaka 38. Pokea uhuru wako, toka kwa kitanda, pokea uponaji wako. Magonjwa ya damu, hiyo damu inayotoka kiuchawi, yey, Jehova simamisha katika jina la Yesu. Hata yale sijataja leo, nguvu za Mungu nazisikia na ziko hapo. Amini. Wewe ambao una mtoto, shika matiti yako utanyonyesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifafa, kuzimia, TB, yay, katika jina la Yesu Kristo. Na amani ya Mungu ikuandame na amuru kuwa mwangaza kwa kila msikilizaji anayenisikia. Mwangaza wa Bwana ushuke kila mahali msikilizaji alipo. Mwangaza wa Bwana mahali ulipo, na giza limeshindwa kwa jina la Yesu. Tuamini Bwana ametenda. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi, tuma ujumbe wako, tuma msaada wako wa kusababisha kipindi kuendelea, na nguvu za kipekee zitakuwa pamoja na wewe. Na zaidi nataka niombe na wale ambao wamekuwa wakisupport kipindi. Naomba Bwana baraka za Mungu zishuke kwa msikilizaji, kwa wasikilizaji ambao wamekuwa wakisupport kipindi. Gusa biashara zao, gusa jamii zao, wabariki na uwezo wako. Namba ni hii 0705751439. Narudia 0705751439. Mungu atubariki mpaka Jumanne ijayo. Amen.
Ninekakukia na munjira nguma kwa Jesu jeko irangi.